Usidanganyike na hofu za dunia hii. Kwa maana inapotokea matikisiko, zinapotokea ajali, zinapotokea vita, zinapotokea machafuko ya kisiasa kama hivi ya Tanzania, anasema usiwe na hofu, usiwe na mashaka, mwisho bado. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini sisi wenye imani tuendelee kumtukuza Mungu, sema asante Mungu kwa sababu ya matendo ambayo umetabiri sasa yanaendelea kutokea, yanaendelea kutimia. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu alisema kutakuwepo na vita, misukosuko, matetemeko, tauni, njaa, ishara za ajabu zitakuwepo nyingi. Haya yote yametokea na yataendelea kutokea, lakini alisema msifadhaike. Mwisho wa mambo si vita wala misukosuko. Mwisho upo mikononi mwa Mungu. Haleluya, haleluya. Isije katokea watumishi wengine kama watokeaga kule Kenya. Kenya kwa matokeo ya ajabu. Mpaka tumepata jina la Shakahora, sijui nini. Acha Shakahora hajaanza huyo. Alitokeaga mkee nyuma akasema jamani, oho, nimeona mwisho ule wa dunia unakuja. Wenye vitu gani sijui mje kanisani tuchome kiberiti twende na Mungu. Kenya hiyo. Walipigwa kiberiti watu kwenye makanisa. Kama wakafungia milango. Jamani, tusomage Biblia we. Ana jamani, ingieni kama ng'ombe, nafunga milango sasa napiga petroli huko. Mmetulia tu. We. Walitokea Kenya. Anasema mwisho bado, hata akitokea matokeo gani magumu na yao, nasema asante Mungu, yale uliyotabiri yanatokea, lakini najua mwisho bado, wewe ndio mwisho wa kiama. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa mwisho uko mikononi mwa Mungu. Jambo la tatu tunajifunza, mateso ni nafasi ya ushuhuda. Hapa ni mstari wa 12 hadi ule wa 15. Mateso ni nafasi ya ushuhuda. Kabla ya mizozo mikubwa haijatokea, Yesu aliwaambia wanafunzi wake kuwa watateswa, kutukanwa, hata kusalitiwa. Lakini akasema hayo yatakuwa nafasi ya kuwashuhudia wengine. Hii ina maana ya kwamba mahali pa majaribu ndiyo ushuhuda wa imani unakuwa na nguvu. Haleluya. We kama huna majaribu hauna ushuhuda. Lazima uwe na majaribu ndio utakuwa na ushuhuda wako, utakuwa na nguvu. Bila majaribu ushuhuda wako hauwezi kuwa na nguvu ya kuwaponya watu, ya kuwashuhudia watu. Ndio maana watu kwa zamani wanasimulia uokovu wa zamani, acha. Kwanza unatengwa na jamii. Kwamba inakuwa hivi, yaani unaonekana wewe ni takataka. Huo ushuhuda mtu akwambia tulipita hapa, tulikwenda hivi, tutembea kwa mguu hapa mpaka Irembo huko Malila huko. Unakuta mtu anaanza kufikiria, hebu fikiria utembee hapa hatua ya kwanza mpaka ufike kule ni hatua milioni ngapi? Ukipiga tu tunyayo tule. Na watu walikuwa wanatembea peku hizi hizo. Nyayo singeisha, ila Mungu fundi. Kiatu tu hapa na hapa, ukimia tu bego na baiskeli kimeisha. Mguu nyayo inadumu. Kwa ushuhuda ndio ukiwa uwe na majaribu ili upate ushuhuda wenye nguvu. Haleluya. Sio ushuhuda wa kiepesi epesi kwamba mimi najua pale nilipita ilikuwa hivi. Mtu akamwambia mimi mpaka nimeokoka usinione hivi jamani. Nimepita pembamba, nimepita pagumu, mimi nilikuwa jambazi wa moja. Akakusema kwanza unakuta kuvuta picha. Sasa unakuta unapata kitu unasema sasa hapa hapana, nende tu kwa Yesu. Lakini ushuhuda mwepesi mwepesi. Wewe umetoka tu hapa, wazazi wako wa Kristo, wewe umetoka tu Sunday amejaa neema Yesu, vuka daraja la Yesu, mara kipaimara huyu hapa. Unaanza kutusumbua. Tunakuwa na uongozi, sema hapana, mimi uongozi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ushuhuda, mateso ni nafasi ya kushuhudia wengine. Majaribu yako kwamba bwana wewe nimepita ndoa. Hey. Usijaribu. We nimepita sijui kifo, ajali, we ilipinduka pale nibaki peke yangu. Utashinda kumwambia Mungu asante. Wewe ushuhuda unakuwa na nguvu jamani, msali. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.